Unaposoma katika kile kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ile ya 15 na mstari wa 33, unaona Biblia ikisema msidanganyike, mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Anasema msidanganyike, do not deceive yourself. Mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Na ukisoma ule mstari wa 34 unaona akisema tumieni akili kama ipasavyo, wala msitende dhambi, kwa maana wengine hawamjui Mungu. Mambo mawili. Jambo la kwanza anasema marafiki wabaya, usijidanganye, wanaharibu tabia njema. Alafu la pili anasema tumia akili kama inavyotakiwa ili usije ukatenda dhambi. Lakini lile neno mazungumzo mabaya huharibu tabia njema, unaona ukisoma kwenye tafsiri ya Kiingereza anasema do not deceive yourself, bad companies. Na mimi nataka ulitazama hilo neno bad companies. Umezungukwa na watu wa aina gani? Anapozungumza company, anazungumza aina ya watu wanaokuzunguka. Wanaweza wakaharibu neema iliyoko ndani ya mtu. Watu wanaomzunguka mtu wanaweza wakaharibu destiny ambayo huyu mtu anayo. Watu wanaomzunguka mtu wanaweza wakaharibu kusudi ambalo huyu mtu amelibeba. Kwa hiyo nataka uone hilo neno bad, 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 bad companies. Na unaposoma kwenye kile kitabu cha Ufunuo wa Yohana ile sura ya 3 ule mstari wa 11 anazungumza, anasema naja upesi, shika sana ulicho nacho, asije mtu akaitwaa taji yako. Yeye ashindaye nitamfanya kuwa nguzo katika hekalu la Mungu wangu. Nataka uone lile neno, anasema shika sana ulicho nacho, asije mtu akaitwaa taji yako. Kwa hiyo atakaye haribu hatima yako ni mtu, atakayeharibu future yako ni mtu, atakaye kuondoa kwenye nafasi ni mtu, atakayepokonya taji yako ni mtu. Na ndio maana kule kwenye Wakorinto tumeona akisema bad companies. Nini ambacho natamani ukione katika ujumbe huu? Fuatilia aina ya watu wanaokuzunguka. Na ndio maana unaona Biblia ikisema itumie akili kama ipasavyo. Kama kilichoko ndani yako ili kifanikiwe kinahitaji watu wenye bidii, lazima wewe ufuatilie umezungukwa na watu wa aina gani. Maana anaposema bad companies, sio lazima tu iwe ni company ya walevi, sio lazima tu iwe ni company ya wazinzi, sio lazima tu iwe ni company ya wauaji. Anaposema bad company ni company yoyote, ni marafiki wowote ambao hawajabeba ulichokibeba. Kama ulichokibeba kinahitaji watu wenye bidii, wewe ukajiambatanisha na watu wavivu, automatically that is bad company. Maana ili kile ulichokibeba kifanikiwe, kiwe na matokeo, lazima unahitaji watu waliobeba kitu kama cha kwako. Na ndio maana unaona anasema watu wawili hawawezi kutembea katika njia moja isipokuwa wamepatana. Kwa hiyo tunapokuona uko na watu tunajua mmepatana. Haiwezekani ukawa na mtu fulani ambaye hamjapatana, lazima muwe mmepatana. Kwa hiyo kama mmepatana, na ndio maana kuna msemo mmoja wa Kiswahili unasema tuonyeshe rafiki zako tukuonyeshe hatima yako. Tuonyeshe watu wanaokuwa nao kila wakati, watu wanaokuzunguka kila wakati, tukuambie na mahali unakoenda. It is very easy to predict the future by finding out what type of people are surrounding you. You are surrounded by what type of people. Umezungukwa na watu wa aina gani? Watu waliokuzunguka wataamua kesho yako, wataamua hatima yako. Na ndio maana akasema shika sana ulicho nacho, mtu asije. Kama ulichokibeba wewe kinahitaji watu wenye bidii, tafuta watu wenye bidii ili hicho ulichokibeba kiendelee kufanikiwa. Unaposoma kwenye maandiko unaona Biblia ikisema chuma hunoa chuma. Kama wewe ni chuma, lazima uzungukwe na watu ambao ni chuma pia, maana haiwezekani wewe ukawa chuma afu unaonolewa na maplastiki. Wewe kama ni chuma, tafuta vyuma. Watu wanaokuzunguka ni chuma kwako, ili waweze kunoa kilichoko ndani yako. Kwa ni kitu cha kufuatilia. Kama kitu ulichokibeba kinahitaji watu wanaoomba, tafuta watu wanaoomba. Wewe umebeba kitu ndani yako ambacho kimsingi kabisa, ili kikue, ili kichanue, ili kiwe na mafanikio, kinahitaji watu wanaoomba, lakini umezungukwa na watu wasioomba. Kwa hiyo usije ukatemea hicho kitu kitakuwa automatically, hicho kitu kitadumaa. Unajua kabisa ndani yako umewekewa mzigo wa biashara, Mzigo wa kiujasiriamali, lakini watu waliokuzunguka hawana maono hayo, hawana mpango huo, automatically hauna mtu wa kukunoa kwenye hilo eneo. Kwa hiyo lazima utafute mtu atakaye kunoa kwenye hilo eneo. Umebeba kitu cha kihuduma, umebeba kitu cha utumishi. Watu wanaokuzunguka ni watu wa aina gani? Maana kama unataka hiyo huduma iongezeke, ikue, istawi, ichanue, lazima pia uzungukwe na watu waliobeba kitu kinachofanana na cha kwako. Na ndio maana kafuatilie Mariamu alipobeba mimba, alipoambiwa utapokea mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, alienda kutafuta mtu mwenye kitu kama hicho, ambaye alikuwa ni nani? Ambaye alikuwa ni Elizabeth. Na wakatiana moyo katika safari waliokuwa nayo. Huyu kambeba Yohana Mbatizaji, huyu kambeba Yesu Kristo. Automatically company unayokuwa nayo ndio itakayoamua safari yako. Umebeba kitu ndani yako ambacho kinahitaji very positive mind. Yani kitu ulichokibeba kinahitaji ukutane tu na watu wenye positive mindset, watu wenye positive mindset, watu wanaokuambia inawezekana, itakuwa, kitatokea. Kitu ulichokibeba wewe kinahitaji wakina Joshua na Caleb. Yaani ndio kitu ulichokibeba. Hakihitaji watu watakao kuvunja moyo, hakihitaji watu watakao kukatisha tamaa, hakihitaji watu watakao kuambia haiwezekani. Umebeba kitu kinachohitaji watu watakao kuambia inawezekana, songa mbele, inawezekana. Alafu wewe unaenda kujiketisha katikati ya watu wanaokuambia hili jambo ni gumu sana. Watu waliopataga hii kitu walipata kwa mateso sana. Watu waliofanikiwa kwenye hii njia aisee waliumia sana. Kwa hiyo ndio aina ya watu wanaokuzunguka. Ndio aina ya watu wanaokuzunguka. Ukiona unazungukwa na aina ya watu wa namna hiyo na kitu ulichokibeba wewe ni kitu kinachohitaji mashujaa, automatically ulichokibeba kitapotea. Na ndio maana kafuatilia Biblia inaposema nitakuinulia watu na kabila za watu, kwenye kile kitabu cha Isaya sura 43 anasema kwa kweli kuwa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda. Kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Anaposema nitatoa watu kwa ajili yako, maana yake atakuletea watu waliobeba ulichobeba, watu watakaokuwa na mzigo na ulichobeba. Ukiona mtu anakuja kwenye maisha yako kukukatisha tamaa, ukiona mtu anakuja kwenye maisha yako kukuvunja moyo, ukiona mtu anakuja kwenye maisha yako kuleta misukosuko, huyo mtu hajatumwa na Mungu kwenye maisha yako. Kwa hiyo mtu anayeinuliwa anatakiwa awe ni yule anayekuja kukusaidia kukiinua, kukistawisha, kukifanikisha kile kitu kilichoko ndani yako. Kwa hiyo Mungu akupe neema ya kufuatilia ulichokibeba kinaendana na watu waliokuzunguka. Ninakuombea hiyo neema katika jina la Yesu, ili ukaone mafanikio yaliyoko mbele yako.